Kwa majina naitwa Shubert Gamuhangire Mbakizao, mwenyekiti wa madereva kupitia chama cha wafanyakazi madereva Tanzania TADU. Leo tumekuwa na kikao na viongozi wakuu wa jeshi la polisi upande wa trafiki. Pamoja na mambo mengine, kama mnavyojua madereva, tulikuwa tunazungumzia kuhusu changamoto ya usajili na ukaguzi wa vyeti vya madereva, na kumekuwepo na changamoto nyingi, kuchukuliwa leseni, kukabidhi vyeti vingine vinapotelea polisi na mambo mengine kadha wa kadha. Baada ya kikao chetu sasa, huu ndo mrejesho, japo tunategemea taarifa nyingine kutoka kwa mkuu mwenyewe wa kitengo na mkuu wa kitengo cha usalama barabarani, nafikiri atakuja kuzungumza, ila taarifa kwa madereva tunaitoa kama ifuatavyo. Kwa vyote vile wamesubiri mara kwa muda mrefu. Kumekuwa kuna changamoto ya madereva wanatakiwa wakabidhi leseni na cheti cha chuo walikopatia mafunzo ya udereva. Changamoto hiyo imetatuliwa. Sasa hakuna dereva kukabidhi cheti na leseni. Badala yake madereva wote watatakiwa kuwa na kopi ya leseni na kopi ya cheti cha mafunzo ya udereva. Hivyo watavikabidhi kwenye ofisi za RTOs wa mikoa mbalimbali kulingana na dereva mkoa atakapokuwa. Kwa hiyo badala ya kukabidhi leseni na kukabidhi cheti, utakabidhi kopi ya leseni na cheti chako. Wao wataendelea kushughulikia uhalali wa cheti chako, wewe ukiwa unaendelea na safari, unaendelea na shughuli nyingine za uzalishaji. Kwa kipindi hiki ambacho wametoa cha kipindi cha neema, ni kwamba madereva wote hawatakuwa na ulazima wa kufanya kama ilivyokuwa mwanzo kwamba wapeleke vyeti na waviache huko wapewe barua. Jambo hilo limesitishwa. Lakini pia kulikuwa kuna jambo la linalohusiana na ukaguzi wa njiani. Unafika Misugusugu si wapi, wanakuambia tuna operation, lete leseni, lete nini. Jambo hilo halipo tena. Kwa sasa hivi ukaguzi wa njiani hakuna. Ukaguzi itafanyika kwenye makao makuu ya mikoa, lakini kwa sasa hivi zoezi linafanyika makao makuu ya jeshi la polisi na ni kwa hiari. Kwa hiyo hakuna ulazima tena wa kunyang'anyana wala kuviziana barabarani. Kuhusiana na swala la leseni ambazo zilikuwa ni za muda mrefu, leseni wale walioanza na vitabu na baadaye wakaja na leseni hizi za kadi, wao wamewekewa utaratibu maalum. Kwa hiyo utaratibu huo utakuja kufafanuliwa vizuri na afande mkuu wa kitengo, lakini kwa kiwango kikubwa madereva watasoma kwa hiari. Wale ambao wanajua hawana vyeti hawana sababu ya kwenda kufanya ukaguzi. Yaani unaenda kukaguliwa nini kama unajua kweli hauna cheti, au unajua ukuwahi kusoma ila cheti chako ulikipata kwa mipango, unaenda kukaguliwa nini? Kwa hiyo tunawashauri madereva wote kwa kipindi hiki ambacho jeshi la polisi limetoa, ambaye anajua hana cheti ya kuwahi kusoma lakini cheti chake ni cha mipango, aende akasome, kwa sababu hautaruhusiwa kuendesha gari. Lakini kama unajua wewe ulisoma na cheti unacho na leseni yako ni halali, toa kopi mwenyewe, peleka polisi kwa RTO, acha namba ya simu, cheti chako kopi, lakini na kopi ya leseni, wao waendelee na utaratibu wao. Lakini pia imetolewa orodha ya vyuo, nafikiri itakuja kuzungumza wenyewe, ambavyo vinatoa leseni imethibitishwa kutoa mafunzo hayo. Kwa hiyo sio kila chuo cha udereva kinatoa mafunzo ya malori wala ya mabasi. Kwa hiyo tuwe makini, manake kuna wenzetu wengine niliona wanasema walinyang'anywa vyeti vyao vya mafunzo, lakini ukiangalia kweli kwenye orodha hivyo vyuo havipo, na kuna vyuo vingine vilikuwa vimepewa usajili lakini vilifutiwa usajili huo, lakini madereva wale ambao walipata mafunzo wakati huo kabla vyuo hivyo havijafutiwa usajili, wao wataendelea kutumia vyeti vyao. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuambia kwamba kikao kilikuwa kizuri, kimejenga mahusiano mazuri na tumekuwa na maswali ya uelewa na tumejibiwa maswali yote Ambayo mlihitaji kupata majibu yake. Hatuwezi kuyatoa yote sasa hivi kwenye vyombo vya habari, lakini kwa wale ambao wana uwezo wa kuwafikia viongozi wao, lakini pia kupitia magrupu ya madereva, tutaendelea kupeana elimu na maswali. Ulizeni maswali kwenye magrupu yenu, kwa sababu najua viongozi wote wa madereva walikuwepo, wataweza kutoa majibu huko, kwa sababu sina shaka kabisa kwamba hakuna swali ambalo halikujibiwa ambalo nyie mlishauliza huko kwenye magrupu. Viongozi wa mabasi walikuwepo, daladala mpaka na malori. Kwa hiyo nina imani majibu yamejitosheleza. Zoezi ni zuri na halilengi kumkomoa mtu yoyote. Utaratibu uliofanyika mwanzo ulikuwa na changamoto, lakini baada ya kikao hiki taratibu zote sasa zimekaa vizuri, na tumeahidiwa kwamba tunapomaliza kikao hiki wanaenda kuwapigia maRTO wote wa mikoani kuwapa utaratibu huu mpya. Kwa hiyo madereva, andaeni kopi wenyewe kwa hiari, andaeni kopi za vyeti pamoja na leseni, pelekeni kwa RTOs wa mikoa mbalimbali wafanye ukaguzi kwa muda wao, ili operation itakapoanza aliyesoma awe anajulikana na ambaye hajasoma awe anajulikana.
Nachukua nafasi hii kuzungumzia kile kilichojiri katika mkutano wetu. Nilitangaza juzi kwamba kutakuwa na mkutano na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani kwamba kitafanyika tarehe 4 kesho saa 4 asubuhi. Kwa nafasi hii kinaahirishwa hicho kikao mpaka pale atakapotangazia kamanda kwamba siku gani tutafanya kikao, kitafanyika kikao pamoja na madereva. Tumewakilisha vizuri viongozi wenu na mambo yameenda vizuri kama alivyozungumza mwenyekiti. Naamini kwamba hakuna sehemu ambayo tumepungukiwa na tunaenda kufanikiwa katika haya ambayo tunapambana nayo. Tuamini viongozi wenu, tunafanya kazi kwa uweledi, tuko makini na kila jambo. Asanteni. Jina naitwa Mboka Mwakitwile.